Wakwe zake wanakutana nao njiani. Amekutana na baba mkwe, anampungia tu mkono baba mkwe nini? Anawahi kwenye kikoba, anaogopa nini? Anaogopa faini, anakimbia. Wamama wengi wamevunja miguu yao kwa kukimbia kwenye vikoba asiye akapigwa faini. Lakini kanisani anatembea na bolinga, anatembea na nyata kama mtu anatembea juu ya matope ananyata. Linga sana, linga sana. Ipo siku utatamani utafute huyo Mungu ambaye unamlingia leo, hautamuona tena. Tazama tunapanda kwenda Yerusalemu. Unapanda Yerusalemu ukiwa umejiandaje? Unapanda kwenye Yerusalemu umejiandaje? Yesu Kristo anakwenda Yerusalemu, amejiandaa kukukomboa wewe mwanadamu. Je, wewe unapanda kwenda Yerusalemu, huo moyo wako umeuandaaje? Umeuandaa kwenda kuongeza mateso kwa Yesu au umejiandaa kwenda kumpokea Yesu akukomboe sasa ndani ya moyo wako? Nakwambia leo hii panda na Yesu Yerusalemu akakukomboe salama, ukatoke salama hapo ulipo. Wamesema alipo Yesu mambo yote yanawezekana. Sio jamani? Hawajasema alipo Ngumalile hapo. Wajasema alipo nani yule wa Wakinga yule? Na? Alipo Mwakipande. Hajasema alipo Mwakipande yanawezekana. Amesema alipo nani? Alipo Yesu yote yanawezekana. Nakwambia pasipo Yesu hakuna jambo linalowezekana kwenye maisha yako. Pasipo Yesu hakuna jambo linaloweza likawezekana. Mambo yote yatakuwa ni magumu. Yanaweza kukushawishi mwanzoni ukaona ni kweli natoka hapa nilipo, lakini kumbe nipo nasogezwa sehemu ambayo ni ya shida. Nikasema ukitaka kumkamata kuku kirahisi, usimfukuze. Ukaanza kukimbizana naye mtaani, mwisho utavunjika, utashindwa kunywa hata supu ya kuku huyo. Ni lazima utumie ujanja. Lazima uchukue mahindi, mchele au nini, umwagie hapo, peleka mpaka jikoni kwenye mlango kule. Atadonoa, ataingia mwenyewe mle ndani, tena pasipo na nini. Kama wewe mama, chukua na ukindu wako, suka pale, unamsubiria na donoa, ataingia tu. Ataenda mwenyewe, utakuta anaingia kule ndani. Kwa hiyo hicho ndicho anachokifanya shetani. Yeye hangaiki na wewe. Yaani anachokifanya ni kukupa vile tu vitu tuzuri tu ile kutamanisha. Anakunyolipa. Kuna wakati mwingine anasogeza mpaka kwenye uso wako, anakuambia umeona hiki eh? Unasogea na unaanza kusogea, unasogea. Yaani hatumii nguvu nyingi. Yaani anatumia nini? Anatumia akili. Kwa hiyo unajikuta unasogea. Mwanzoni si unaona ni jambo zuri. Hata yule kuku anapofaidi yale mahindi, si anaona matamu jamani. Si anaona ni mazuri. Anasogea, anasogea. Na anapokalia mlangoni pale unaweza ukamwekea hata maji kidogo akashushia kidogo. Akishaingia pale ndani ndipo atakayoona jinsi ilivyo. Ndipo shetani anapowavuta watu. Anawapa yale mambo mazuri ya kutamanisha, kuwasaulisha kwamba Mungu yupo. Anawasaulisha wewe, wakishajisahau anasogeza, anawasogeza, wanafurahi ndio, akishawakamata tu. Kisu. Anawapiga kisu. Kwani ameshawakamata tayari. Ndivyo anavyofanya shetani. Kwa hiyo ni kweli utaenda kwa Mwakipande sijui, utaenda kwa nani ndio atakwambia unataka kuwa tajiri Unataka kuwa nini? Wengine wanasema eti mimi nataka yani niwe na kasura aka nikitembea tu wakina baba wewe wanalia wenyewe. Au wakina dada wewe wanalia wenyewe tu tembea. Anachukua, anapewa vidawa vyake vile, anapakwa pakwa si usoni si ana nini, anamwambia nyingine kunywa si na nini. Haya. Ni kweli utaenda unaweza ni kweli unaweza kuta ni kweli unakuta watu wanacheka cheka. Yamkini unafikiri kumbe kuna watu wana vichekesho vyao wamecheka tangu walikotoka, unafikiri labda wanakuchekea sana. Ni kweli watakuchekea, lakini tambua kwamba kuna shida iko mbele yako. Watakuchekea sana, lakini ugonjwa wa ukimwi utakumaliza baba. Ameshakukamata, amekupiga kisu hapo shetani. Ametumia nini? Ametumia ujanja. Tunapopanda Yerusalemu tupande na Yesu. Usipande wewe kama ulivyo. Panda Yerusalemu ukiwa moyo wako uko safi. Panda Yerusalemu ukiwa moyo wako haujabeba jambo lolote ambalo ni baya. Panda Yerusalemu moyo wako ukiwa mweupe kumsubiri Yesu Kristo anayekwenda kuteseka, kukutoa katika shida, kukutoa katika matatizo ambayo unapitia kwenye maisha yako. Nikushauri leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana na atuwezeshe. Mungu atusaidie hata katika familia zetu. Tuishi maisha ya kumpenda Mungu. Tuishi maisha ya kumtafuta Mungu. Hata watoto wetu wale wadogo wanapoona jinsi familia inavyoenenda katika maisha ya kumpenda Mungu, ndipo wanaanza kukua katika maisha haya. Sasa kwenye familia unakuta wewe baba ukiomba hela ya mboga mpaka uende chooni eti kutoa hela. Eti mpaka aende chooni kwanza eti ndo akatolee waleti chooni, eti ndo akatolee hela ndo aje kumpa mke wake hela ya mboga. Kwani usitolee hapo hapo wakati mke wako anakuona? Ukina baba mpo. Mwambie jirani yako, baba mwenzio, acha kutolea hela chooni. Baba naomba hela ya kiatu sina nini? Haya, ngoja kwanza. Anaingia chooni. Anaenda kutolea hela wallet chooni, anahesabu pesa. Upendo uko hapo.
Kwani kuna Mungu hapo? Hakuna Mungu hapo jamani, hapo kuna shetani ibilisi tena ambaye amekuwa ameota na mapembe. Huyo shetani aliota mapembe kwenye familia yako, hebu ang'oke tangu leo uanze kutembea na Yesu. Anapokwenda kufa Yesu, uinuke naye, akifufuka afufuke na maisha yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji watu waliokaa na Yesu sasa wanatembea na Yesu. Ifike wakati tunasema, nenda kachukue pale juu ya kabati, nenda kachukue. Unataka shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Kachukue ziko shilingi ngapi? Kachukue 50,000 pale juu ya kabati. Mambo ya kuficha ficha. Zingine unapeleka wapi? Si unatafuta kwa ajili ya watoto wako na mke wako. Sasa kama unazificha unataka kuzipeleka wapi? Nani? Shetani anakudanganya. Anataka kukamate. Anapitia mlango huo kwa ajili ya kukukamata. Kwa sababu anajua ukizionyesha zote zile utashindwa za kumuonga yule na nini mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nanyi kina mama, hela za vikoba huwa hatuzioni. Zinaendaga wapi hizo hela za vikoba jamani? Hizo za michango zinaenda wapi? Usivuke, usiende Yerusalemu ukapanda Yerusalemu wakati una malimbikizo ya shida huko nyuma, wakati una malimbikizo ya vifungo huko nyuma. Vuka kwenda Yerusalemu ukiwa umeviachilia hivyo vifungo. Kama ulificha hizo hela kwenye michango, kwenye nini, kazilete tuweke mezani. Unapovuka na Yesu uvuke nao sawa. Unasema sina hela, sina hela, wakati una hela zilizobaki kule. Akwambia kuna baba mmoja akamwambia mke wangu, sasa inakuwaje mtoto anaumwa hapo? Mke wangu, yani baba sisi tunafanyaje? Yaani mke wangu mimi kuna mtu sina kazi. Inakuwaje? Sina, yani sina hata mia. Yaani wewe baba, yani maisha magumu, hauwezi kukopa sehemu yoyote. Mtoto amelazwa hospitali. Basi baba wa watu amemwacha mke wake kule hospitalini, nasikia anarudi nyumbani, sijui akakuta anafika katika kuna nani, sijui kunatokea kitu gani. Kikamsukuma bwana, akabadilisha shuka ili msaidie mkeo, kaa hospitali muda mrefu. Kunyenyua kagodoro anakutana na kalamu, kakifungashio. Kakifungashio kana hela karibia 300,000. Ha! Baba watu, chukua ile hela nenda kuclear madeni yote kule hospitali, kwa sababu mke wangu neema imeshuka leo. Yaani namshukuru Mungu, ameonekana Mungu akamtaja mpaka Mungu wa Isaka, Elia na Yakobo. Kamtaja hapo. Sasa kasheshe baba, mama amerudi kutoka hospitali. Kitu gani kinachojiri hapa? Unakuta mama amenuna, utafikiri ile limao lililopigwa na jua limeanza kubadilika rangi kuwa la njano. Amenuna kweli. Nini mama umenuna, kuna shida gani? Sasa anashindwa kuogopa kuongea, aibu. Unakaa kimya. Umeniona hapo, hela yangu. Kumbe ulikuwa na hela humu ndani mama. Mtakuja kuaibika kuficha ficha huko. Eli umfiche Yesu ndani ya moyo wako, sio kuficha ficha hivyo vipesa, sio kuficha ficha vinini. Ficha Yesu ndani ya moyo wako humo ndani jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuficha ficha vitu visivyokuwa na maana. Mweke Yesu ndani ya moyo wako, ficha Yesu ndani ya moyo wako, mkumbatie Yesu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu ndiye aliyekupenda. Hakuna upendo wa Yesu aliotoa kwetu sisi wanadamu. Ni upendo wa tofauti kabisa. Hakuna mtu mwenye upendo kama huo. Vijana, hata kale kijana kana kudanganya kwamba I love you so much. Na wiki mbili sijalala kwenye kitanda kwa sababu nikitaka kulala na kuona wewe pale. Naogopa kulala nitakuminya, kwa nalala chini. Upendo wake yule haufanani na upendo wa Yesu anapokupenda wewe.
Amen.
Kwa hiyo umkumbatie Yesu anayekwenda kuteseka kwa ajili yako wewe kuliko kukumbatia mambo mengine yasiyofaa. Badilisha nia yako leo hii. Tengeneza maisha yako leo hii. Yesu anapokwenda pale Yerusalemu kuteseka, akateseka kweli na akutoe kabisa katika hiyo shida inayokukabili. Na akakutoe kabisa katika matatizo yanayokukabili. Kwa nini? Umeandaa moyo wako kwamba niko tayari kutolewa mahali hapa. Basi kama uko gerezani umeshasogea kwenye lango lile la gereza, unamsubiri yule anayekuja kukusaidia afungue mlango upate kutoka. Sasa wewe amekuja kufungua mlango, wewe umejibana kwenye kona tu, umegeukia, hutaki kuangalia hata mlango jinsi ulivyo. Hauwezi kukombolewa kwa staili hiyo. Ni lazima umtazame mkombozi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaoelewa wangepiga makofi mengi mengi, kwa sababu makofi amekupa Mungu hata mikono hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumpigia Mungu makofi kwa sababu ni Mungu anayetulinda, anayetupigania, anayetutetea. Na hata leo hii tunamsema habari zake, anakwenda Yerusalemu kwenda kuteseka, anasema tazama ninakwenda Yerusalemu, ninakwenda kule Yerusalemu, lakini siendi kwa katika kufurahia, ninakwenda Yerusalemu kule kwa sababu naenda kwenye uchungu, nakwenda kwenye mateso, nakwenda kubeba mzigo mzito ambao nyinyi wanadamu mmeubeba, mmebebeshwa na shetani, amewateka. Ninakwenda kule Yerusalemu kwa kazi moja tu ya kwenda kuteseka, kufa, lakini Nawaambia, lakini nawaambia nyinyi tena shara, ninawaambia nyinyi wanafunzi, ni kweli watanitesa, ni kweli watanipiga, ni kweli nitakufa, lakini siku ya tatu nawaambia hii ngoma itafufuka tena, itasimama tena. Mwambie jirani yako, hii ngoma itafufuka tena. Hii ngoma itafufuka tena. Ni kweli watanitesa, watajua wameniweza. Ni kweli watanipiga, watajua ni wameniweza. Kuna watu wanaokutesa kwenye maisha yako, wanajua wanakuweza. Kuna watu wanaokupitisha kwenye shida kwenye maisha yako, wanajua wanakuweza. Kuna watu wanaleta maneno ya uongo hata kwenye ndoa yako ili uvuruge, wanajua wamekuweza. Tambua ipo siku wao ndio watawezwa, wewe utawaweza tu. Kwa nini? Umebeba jina lenye ushindi, umebeba jina lenye nguvu. Nao ni jina la nani jamani? Sio la Ngiruke, ni jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo mateso unayopitia kwenye maisha yako, tambua ni hatua ya kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hauwezi ukafika sehemu nyingine pasipo kupitia hayo mateso. Hauwezi ukaruka hapo, ni lazima upite, ukanyage, uvuke ng'ambo. Ukitaka kuvuka ng'ambo ya bahari kutoka Matema kwenda Ikombe, ni lazima upite juu ya maji mama, umependa hukupenda. Kwa hiyo ni lazima upite hapo ndipo uvuke sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukapita njia ya mkato, ni lazima uvuke hapo. Yesu Kristo alikuwa ni lazima apite kwenye mateso. Ilikuwa ni lazima apite kwenye nini jamani? Kwenye mateso, ili apate kufika kwenye ukombozi wa sisi wanadamu. Asingeweza kutumia njia nyingine yoyote. Ilikuwa ni lazima apite hapo. Kwa hiyo pita unaopitia hilo ni lazima upite. Na ni lazima ulishinde. Kwa nini? Wanasema Mungu anapolileta jaribu kwako ameshapima imani yako kwamba hili kwa hii kwa hii kwa aina nini ataiweza kwa imani aliyokuwa nayo. Kwa lazima usimame imara, ung'ang'ane na Mungu uweze kuiweza hiyo imani, uweze kuweza hiyo tatizo lilopita, uweze kufika kwenye ile bahati yako ambayo Mungu ameweka mbele yako. Kuna watu wengi, oh Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameshindwa kufika sehemu ambapo Mungu alitamani wafike. Kwa nini? Wamekata tamaa wanapopitia kwenye ule mtihani ambao inatakiwa waumalize, waufaulu, wafikie kwenye yale matarajio ambayo Mungu ameweka mbele yao. Wao wanapokaribia, yani anakaribia kutoka hivi, ndipo anaposhindwa. Alikuwepo mchimba madini mmoja, walishuka katika pango moja la madini. Unafikiri wachimba madini mtakuwa mnaelewa, walichimba mapango eti kule chini wanashuka. Alikuwa na mwenzake kule chini, mwenzake anachimba upande huu na mwingine anachimba upande huu. Yule mwenzake anapochimba upande wa huku akaikuta almasi, basi akafurahia, akanyanyuliwa na ile mashine akatoka. Yule mwingine alipoona mwenzake amepata ile madini kubwa, naye akafanya hivi, akaacha. Alipokuwa anachimba akasema basi nifanye nini? Nirudi nichimbe huku. Akachimba we, akachimba akakosa. Lakini walipoonesha pale, kumbe alipokuwa amechimba pale angetoka udongo tu kadogo, kulikuwa kuna almasi nyingi zimepangana, nyingi kuliko za yule pale. Kwa nini? Kuna mtu mwingine anatamani afanye kama alivyofanya mtu mwingine. Kama mtu fulani alipitia jaribu hii, alitoka kwa njia hii, naye anataka akatoke kwa njia ile ile. Kumbe itakiwa atumie kile cha kwake ndicho kingeweza kumvusha pale alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia cha kwako ambacho Mungu ameweka kwako, kitumie kukuvusha hapo ulipo. Usitumie njia ya mtu fulani kukuvusha sehemu ulipo, haitakusaidia. Kila mtu ana mlango wake wa kutokea, na hakika hakuna mtu yeyote ambaye atatoka mlango mmoja na mwenzake. Na ndio maana anasema hata kwenda mbinguni kila mmoja ataenda wapi jamani? Kivyake. Hataenda kivyake. Mimi mwinjilisti wa usharika wa Ituha Ngiruke nitaenda kivyangu, washarika wa Ituha wataenda kivyao, kila mtu ataenda kivyake. Kakangu Ngiruke pale mpendwa, nampenda sana, naye ataenda kivyake. Hata kama nampenda tutaenda wote, naye ataenda kivyake. Kwa nini? Kila mtu anaenda wapi? Kivyake. Kwa anasema hata moyo kila mtu anautafuta kumtafuta Mungu, anamtafuta yeye mwenyewe kwa roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tupo tunakumbushana tu, lakini na mimi najua namna gani nitamtafuta Mungu, na wewe unajua namna gani utamtafuta Mungu. Ni heri leo uisikie sauti ya Mungu ikinena kwako. Yohana 15:20. Tumalizie hapo. Ni majibu ya hichi tulikuwa tunazungumza. Yohana 15:20. Yohana 15:20, neno la Mungu linasema, likumbukeni lile neno nililowaambia. Huyu ni Yesu anasema, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, Watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu pia. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuambia wanafunzi wake. Aliwaambia, tazama naenda Yerusalemu, kuna mateso nakwenda kuyapata. Ndipo anakuja kutoa majibu ya ile tafsiri aliyokuwa anawaambia kwamba nilichokuwa namaanisha pale, kama mkuelewa vizuri, nilikuwa namaanisha kwamba mimi nimeteseka hapa, nimekuja kukomboa ulimwengu, kazi nimeimaliza, lakini nimewachia nini kazi hii? Tambueni katika kazi nimewaachia si nyepesi kama mnavyofikiria. Kama mimi baba yenu, kama mimi mkubwa wenu, kama mimi kiongozi wenu, walinifanyia hivi, walinitesa, walinidhihaki, ninyi si zaidi. Kwa hiyo kama walinifanyia mimi, tambueni kwamba na nyinyi lazima mtafanyiwa vivyo hivyo. Lakini inatakiwa mfanyeje? Inatakiwa mvumilie, mpite hapo, mfike kwenye ile kusudi ambalo nimeliweka mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo, uende na neno hili kwamba hilo jaribu unalopitia ni lazima ulipitie tu, kwa sababu hata Yesu alipitia hayo majaribu. Sitakumbuka jamani. Yesu alipitia naye majaribu haya. Kwa hiyo hilo teso unalopitia ni lazima ulipitie. Yesu naye alipitia, baba yako alipitia. Mtu mwingine anajua akiwa Mkristo eti ni raha tu, eti anatembea niko ndani ya Yesu na kuinoma na kuinoma, unakuinoma, unafikiri kuna kuinoma kila siku kwa uko ndani. Kuna wakati inakuwa sio kuinoma, inakuwa ni kulia, kuna wakati ni wa kulia. Kwa hiyo lazima uvichukulie vyote, uwe na kifua cha kubeba yote haya, kwa sababu sio wakati utatembea katika kila raha, utatembea katika kila raha kwamba itakuwa ni mteremko tu, ni mteremko tu. Unapoingia kwa tena, naomba nikwambie, mwingine atasema nawatishi, siwatishi, lakini ndio ukweli. Unapokuwa umempokea Yesu Kristo, na majaribu ndipo yanaongezeka, yanakuwa mengi, yanakuja mengi tena double double. Kwa nini? Shetani anakutikisa, anataka aone, je, huyu imani yake ni ya kweli au anabipu tu? Kwa hiyo yatakuja majaribu kwako mengi, yatakuja. Kwa hiyo ni lazima usimame imara, uweze kuyashinda hayo, uvuke pale ng'ambo. Yesu Kristo alishinda, siku ya tatu akafufuka. Na wewe ukisimama kwa Mungu, hakika utatoka hapo ulipo, utakwenda sehemu nyingine. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Nami ombi langu kwa Mungu, naomba kwa Mungu kwamba Mungu akutoe hapo ulipo. Akutoe hapo ulipo. Hiyo roho ya uchungu ya mkini imekamata maisha yako. Unaona kama vile huwezi kusonga mbele, unaona kama vile huwezi kutoka hapo ulipo. Nakwambia ukimwamini Yesu Kristo utatoka hapo ulipo. Siku yako ya tatu ipo, utafufuka. Siku yako ya tatu ipo, utatoka hapo ulipo. Mwingine amekata tamaa juu ya watoto wake. Anasema mimi familia yangu ya basi ndio hivi hivi. Familia yangu mimi ni ya shida kila wakati. Watoto wangu ni wa shida kila wakati. Amekata tamaa. Nakwambia hebu inuka tena leo. Tambua kwamba ni muda tu ambao unatakiwa umuombe Mungu utoke hapo ulipo. Na siku ya tatu ya watoto wako kutoka hapo ipo, watatoka tena kwa kishindo kikubwa. Watatoka hapo walipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema mimi hapa unajua wale wenzangu wale wanaweka tu vitu fulani chini ya meza zao ili wateja wasogee kwao pale. Kwa mimi itaonekana mimi watanitesa na mimi lazima nijiongeze. Unajiongezea wapi? Akutana na mimi mtu kama huyu anasema nataka kujiongeza, uwe mfupi, mrefu au uwe waje? Sisi Wakristo hatuna ya kujiongeza. Kama tunajiongeza basi tunajiongeza kwa Yesu. Unasema mimi meza yangu mimi siweki mizizi, kwanza ni uchafu, ninaweka damu ya Yesu Kristo hapo. Hivi sijawahi simulia ile kisa cha wanafunzi. Kuna mwanafunzi mmoja alishindwa kukaa kwenye kiti. Niliwaisimulia hapa jamani. Kuna mara fulani kuna kijana mmoja alikuwa anasoma, amerudia mitihani mara tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, zote alifeli. Hii mara ya nne alikuwa na moyo kweli, alisema mimi najua lazima nitafaulu tu. Alikuwa na moyo kweli. Baadaye akafanya tufanye maombi juu ya mitihani yenu, tuanze kuombea viti. Kwanza kuombea viti watakapokwenda kukalia, tunaachilia moto wa damu ya Yesu, tunaachilia moto, viti viwake moto, viwake moto. Wamefika kwenye mtihani, kuna mtu aligoma kukaa kwenye kiti chake. We, mbona ukai? Sikioni kiti. Ukione kiti, kalia kiti hicho nini? Moto unawaka. Alizoea kuingia na vimbwangala vyake, sasa siku hiyo amekuta moto unawaka. Akae hapo. Nikasema mimi ningekuwa ningemkalisha kwa lazima. Akae hapo, aone naye, aone hiyo nanili, aone huo uchungu koje.
Alafu apimanishe nguvu yake na nguvu ya Mungu. Hakuna nguvu inaweza kumshinda Mungu, nawaambia hata siku moja. Hakuna nguvu inaweza kumshinda Yesu Kristo. Huyu aliyekufa akafufuka siku ya tatu, walibaki wanashangaa. Kwanza kabla ya kukata roho, dunia ilitikisika. Kabla ya kukata roho, dunia nzima ilitikisika. Wanakuambia mchana wa saa 6 ukawa kama usiku, giza likakaa hapo na likatetemeka tokea, kukatetemeka na kwambia nchi nzima, mpaka lile pazia lililopatenganisha patakatifu pa patakatifu na madhabahu ya Mungu likapasuka lile pazia. Nini? Mwanaume anakwenda kutibua tibua huko pale alipokuwa amejiwekea uhalali, shetani alikwenda kuvunja, alikwenda kupasua pasua, ndio lile tetemeko. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tetemeko la Yesu lililotokea siku hiyo likatetemeka kwenye maisha yako, likatetemeka kwenye biashara yako, likatetemeka kwa watoto wako, likatetemeka kwenye kazi yako, likapasue haya mapazia yaliyokamata maisha ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono kwa hewani namna hii. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwalinda siku zote. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante kwa neno lako la uzima ambalo limekaa ndani ya mioyo yetu. Tunakusihi Mungu katupe kuliweka likapate kuishi na kukua na kutuendesha katikati ya maisha yetu. Kwa utukufu wako mfalme wa amani, tunaliinua jina lako, maana peke yako ndiye unastahili. Endelea kuistawisha mbegu hii Bwana, ikapate kukua na kuota na kuzaa matunda yaliyokuwa mema yakupendezayo Mungu wetu aliye hai. Kila pando la adui mharibifu anayekusudia kuharibu hii mbegu ambayo Mungu umeipanda ndani yetu, Mungu wetu kamshughulikie katika damu yako takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kusema cha mwisho ni kwamba Elima alijiona mjanja. Yule baba alipokuwa akiwaita wale mitume wa Yesu alisikie neno. Elima kwa uchawi wake akataka kuzuia lile neno lisiingie kwa yule baba. Akataka kufanya ule moyo wa yule baba uwe mgumu. Hakuna kumshinda Mungu. Mwambie jirani yako hakuna kumshinda Mungu. Mungu akamwambia, angalia kuna Elima hapo anataka kuzuia neno langu. Wewe Elima unapigwa upofu hapo kwa sababu nitakuzuia neno la Mungu lisiingie kwa mtu huyu. Elima atakayetaka kuliharibu neno hili akapigwa upofu tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo.